J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea.
Salama kwema.
Kwa marafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Rajabu kutoka Tanga.
Ni shabiki wa timu gani?
Kama unavyoona mnyama.
Ah, maana unaweza ukawa umevaa kitaifa mwanangu.
Hapana, mimi Simba mnyama kabisa.
Sawa, mechi ya leo unaiona ilikuwa ni mechi aina gani?
Mechi ilikuwa ngumu kama unavyoona tunacheza na timu kubwa na timu yenyewe unaifahamu, timu Al Ahly, mabingwa watetezi wa Afrika. Kwa mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu kila timu ilikuwa inataka mchezo.
Sawa, ukiangalia katika kipindi cha kwanza mlionekana Simba kucontrol vizuri mpira japokuwa alikuwa waoga, lakini mwisho wa siku matokeo yametoka 2-2. Unahisi kikosi au kocha ni sehemu gani ambao alifeli?
Ni mchezo, ni mchezo. Kocha Jafari ni mchezo. Kwa kama ulivyotazama mchezo wenyewe, mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo wale wenzetu watumia akili sana, ndio maana kipindi cha kwanza waliweza kutushinda. Ila baada ya kipindi cha pili kocha aliingia akaelekeza wachezaji, ndio maana baada ya dakika 58 kama sikosei, tayari tushakuwa tupata goli.
Sawa, ukiangalia vile spiritual yao waliokuwa nayo katika uwanja wa ambao ni wa ugenini, unahisi nyumbani kwao mnatoboa?
Huu ni mpira mama, huu ni mpira. Mpira kitu chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo uwezo wa kushinda tunaweza tukashinda. Bado tuna imani hiyo.
Jinsi ambavyo Simba wamecheza, unaona kuna mabadiliko tofauti na ambavyo zamani watu wapo wengi ambao wanasema kwamba Simba mnapata matokeo lakini hamna furaha.
Leo Simba kapiga mpira bana. Tumefungwa lakini Simba kapiga mpira sana leo. Kapiga mpira sana, kajitahidi sana. Kati ya mechi ambazo tulikuwa tunacheza huko nyuma na leo kuna improvement imeonekana. Leo mpira umechezeka sana sana sana. Sema ni matokeo ya mpira jinsi yalivyo. Ila kocha akijitahidi akaendelea kupanga timu vizuri, tuna uwezo wa kushinda kule kule Al Ahly pia. Kama wenyewe wameweza kufunga huku, hata sisi pia tunaweza tukafunga kule pia hivyo hivyo. Kwa hiyo akijaribika kitu.
Sawa, asante.
Asante sana, shukuru.
Mwanangu mwenyewe unaitwa nani?
Da mwanangu, mimi naitwa Zamo Simba from Dodoma sister.
Unatoka Dodoma?
Yes, Dodoma, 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 Dodoma damu yangu.
Sawa, timu yako leo imecheza, unaionaje?
Mwanangu, timu yangu kikweli mimi iko vizuri, ila vizuri kwamba kocha kidogo anatuzingua. Sasa tunalia na kocha, maana kocha hana first 11 ya Simba. Sinaeleweka. Yaani kocha hana first 11 ya Simba. Maombi yetu sisi timu iko vizuri, shida kocha hana maamuzi mazuri na hana first 11 mpaka leo hajajitafuta. Kwa tunaomba kocha kama anatusikia kilio cha mashabiki, kocha ajitafute. Timu iko vizuri, umeelewa, ila kocha ajitafute. Yaani hana first 11 kocha.
Lakini leo si mnaona kwamba watu wengi wanasema kwamba leo mmecheza mpira, bado unaona kocha analegea legea?
Mpira umechezwa dakika 90, sawa tumeumudu mpira, ila sio mpira tunataka wa Simba. Simba sio kulegea. Simba pale ibidi tupate magoli 7, 6, 8. Lakini kocha hana maamuzi magumu. Yaani kocha anaanzisha vitu ambavyo yani kama anashawishika vile, si nani asiumbishwe. Sisi tunamtegemea kocha, tumemwamini ndio maana yuko benchi. Umeelewa? Kocha tunaomba sisi achukue maamuzi magumu ambaye kabisa uelewa kabisa hii game, unaona kabisa hii mtu haimuhusu, hii mtu inamuhusu. Hatuwezi kumpangia. Tunaamini kila wachezaji wote waliosajiliwa Simba wanajua mpaka anakela. Ila sasa iwe na first 11 Simba. Simba na first 11, hatuna first 11 toka kocha aingie Robertinho.
Lakini si ndio ambao wao mmekuwa wakiwachezesha wakina Miquissone, wakina Chama?
Ndo hao hao, lakini leo hii mtu unamweka mtu unamwekaje? Kwa mfano Onana mpira kistar. Onana mpira kistar, hatukatai. Ndivyo kuna vitu vya kuelekezwa tu. Mpira mwingine unamwacha mtu pasina hata kuelewa. Kwa mfano, hebu angalia Onana kipindi alivyoingia. Anacheza mpira kistar. Bongo anatakiwa mpira nguvu. Yeye anatumia mpira kistar. Anamwachaje Fili nje? Fili ni mtu mwenye maamuzi magumu. Mtu mwenye maamuzi magumu. Eti anamtoa Chama, anamuingiza Boko. Boko ni mzito geuka. Boko ni wa heshima, tunamshukuru. Tunamheshimu sana. Kafanya mambo makubwa sana. Kocha katuheshimisha sana Boko. Katuheshimisha sana. Hatumkatai. Ila sasa kuna kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Boko wakati wake umeisha. Boko acheze dakika kwa 89, dakika za nyongeza.
Fili unamwachaje nje mtu mwenye maamuzi magumu, ana nguvu. Unamuongeza unamwachaje? Onana mtu mwenye mpira kwa star kabisa. Kwa hiyo ombi letu kwa kocha afanye maamuzi magumu, awe na first 11, awe na first 11 ya Simba, maana yake hatuna first 11, ndio ombi letu. Ila kocha yuko vizuri. Tunashukuru Mungu. Kwa kwanza jamani, subiri kwanza. Tunataka tumshukuru Mungu. Mungu kwanza ni mkubwa, kafanya maajabu kabisa. Tunashukuru michuano hii imekuja kufanyikia Tanzania. Maana yake hii ni tukio la kihistoria Afrika. Ndio maana hata rais wa FIFA akasema dunia nzima inatutazama sisi. Dunia nzima inatutazama sisi. Sisi hii jambo tunashukuru na tunaomba Mungu asaidie. Mungu huko tuendako, Mungu asaidie kama alivyofanya, tuwasaidie huko tuendako. Maamuzi bado tunayo na tunaamini tunafanya vizuri. Mungu akijalia tutafanya makubwa zaidi. Tuna imani na timu yetu. Tuna imani na timu yetu. Hivyo tu bosi wangu.
Sawa, mwanangu mwenyewe. Kaa hapo kwanza hapo wewe hapo.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Unajua Simba ukiangalia kipindi cha pili tulivyoanza, tumeanza kwa kasi na nguvu. Japokuwa tulikuwa tumefungwa. Ukiangalia tumecheza mpira mzuri, tumefunga goli la kwanza, tumecheza mpira mzuri, tumeshambulia na tumeshambuliwa hasa, tumeshambulia hasa. Lakini kilichokuja kutukosti zile sabu. Baada ya kufanya zile sabu, kila kitu kikavurugika, tukaanza hata kushambulia kukaisha. Unakuja unamtoa mtu aliyekuwa anashambulia vizuri, anacheza mpira vizuri, unakuja kumuingiza Onana, unamuingiza Boko. Hapo ndo mpira ulivurugika, hata kushambulia tukashindwa kushambulia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba sababu zote alizozifanya mwalimu leo amekula kwake.
Amekosea. Yaani nzuri ni ya Mwenda tu, nzuri ni ya Mwenda kumweka na Kanoti basi. Lakini alivyotoa wewe unaona alivyoingia Onana, Boko umebadilika, tulikuwa tunashambulia.
Mpira umebadilika.
Yaani Saido alivyoingia Onana, Saido akamhamisha upande, akampeleka upande wa kulia. Na Saido alivyokuwa anatokea upande wa kushoto, alikuwa anacheza mpira mzuri, alikuwa anashambulia. Na tulikuwa tuna offense muda wote hadi wenyewe wakarudi nyuma, wakapaki basi. Tukacheza mpira mzuri, ila baada ya sabu kila kitu kikavurugika. Onana anaanguka anguka, anacheza show game, alafu mechi ngumu ambayo inatakiwa tushinde hapa nyumbani, kule kwao watatutesa. Kule kwao watatutesa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwao amchomoki wanangu.
Tunacheza tuseme hivyo, lakini kule kwao ni ngumu. Yaani sisi kushinda Al Ahly kwao ni ngumu. Ndio maana hata wao wamekuja huku wanahofia, yani wamepata ile sare wakarelax. Ndio maana tukaanza kuwashambulia. Unaona? Ndio hivyo ilivyo. Ndio maana nakwambia kwamba kila kitu kinaenda na wakati. Shinda kwa wakati wako, nyumbani kwako ndio ujivunie. Ukishajivunia nyumbani, ugenini utaenda kwa tahadhari. Hasa unaenda nyumbani, unaenda ugenini, nyumbani hujashinda. Unategemea nini kule Al Ahly?
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.